Mnamo majira ya saa 6 usiku katika mkoa wa Kaskazini Unguja, wilaya ya Kaskazini A, katika hoteli ya Pwani Vanilla House, wamekamatwa wadada 11 waliokuwa wakicheza nusu utupu, jambo ambalo ni kosa na ni kinyume ya maadili ya Kizanzibari. Mara baada ya kutokea tukio hilo, mkuu wa wilaya ya Kaskazini A Riziki Daniel Yusuf kwa kushirikiana na idara ya utamaduni pamoja na Baraza la Sanaa Zanzibar wamefika sehemu hiyo na kuwashikilia wadada hao na kuwataka kuweza kuacha mambo yasiyokuwa ya maadili ili kuepukana na athari za kiuchumi.
Na jana tukaenda kuvamia pale, na ni kweli mule ndani tulikuta watoto vijana, hatukukuta watoto wadogo kabisa, lakini vijana wapo pale ndani na wanashuhudia mambo kama yale, wanashuhudia dada zetu wakiwa naked kabisa, yaani hakuna nguo. Maana yake nini? Ile athari yake ni kubwa sana. Mtizamaji yule akiondoka pale, sisi hapa sote ni watu wazima, maana yake ni kwamba kwenye akili yake tayari kumeshachafukwa. Tutalalamika kila siku, watoto wanabakwa, kuna wengine wanakwenda kubaka mpaka wanyama, lakini ikiwa hatukushirikiana kupiga vita masuala kama haya, kwa kweli hatuwezi tukavuka salama. Lakini jambo jingine, athari nyingine ambayo mimi naiona ni athari ya kiuchumi. Vijana wale walioko pale, amekesha pale usiku kucha, kwa sababu ile pale hata kama kunatolewa vibali mwisho saa 6, pale hapana cha saa 6, pale mpango ni mpaka kuna kucha. Kakesha pale usiku kucha kutizama mambo kama yale. Pana vinywaji ambao ni ulevi, hatuwezi kujua, maanake pale hapana hata kibali cha kuuza, maanake panaweza kukauzwa hata ambapo haviruhusiwi kuuzwa. Sasa mtu kama huyo usitegemee kwamba ndo atakuwa nguvu kazi ya taifa. Tutalalamika sana wizi wa mazao na wizi wa vitu vingine, kwa sababu anataka apate chochote ili siku ya pili arudi pale pale. Kwa hivyo pale tutegemee sana kwamba vijana wetu hawa kwa mtindo ule wa maisha hawatutusaidia hata kidogo kwenye kujijenga wao wenyewe, lakini vile vile kwenye kulijenga taifa. Na athari nyingine nyingi. Tuna athari kwenye upande wa afya. Pale wenzetu hawa wa vikosi waliingia mpaka kwenye vyumba vilivyoko pale, na ukiingia ndani ya vile vyumba ni dhahiri shairi kwamba kuna mambo yashafanyika na yatafanyika baada ya kumalizika ile ngoma pale. Kwa hivyo ni dhahiri shairi pale tunapoteza vijana kwenye masuala ya kwenye maradhi ya ukimwi na maradhi mengine ya maambukizi.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Baraza la Sanaa, Sensa na Filamu Zanzibar Bi Safia Ali Rijali amewataka viongozi wa maeneo mbalimbali kuweza kushirikiana kwa kutoa taarifa kwa serikali ili kuweza kutokomeza vitendo hivyo.
Sisi viongozi tuna wajibu wa kusaidia serikali katika kupunguza matatizo haya na kuyasimamia na kuhakikisha kwamba yanaondoka. Lakini hili halitawezekana kama kila taasisi itafanya peke yake. Labda nianze na Mheshimiwa Sheha, yupo hapa, nimesikia mwakilishi wake. Kwa hiyo naomba ukifika tupelekee salamu zetu kwa Mheshimiwa Sheha, lakini pia kwa niaba niongee na masheha wengine wote Zanzibar kwamba kama mkitupa mashirikiano basi hili litawezekana, kwa sababu vitendo hivi vinafanyika katika shehia na nyinyi ndio watu wa mwanzo kuviona. Kwa hiyo niombe tu masheha wanapovipata taarifa au wanapovisikia vitendo hivi, basi tushirikiane, watupe taarifa. Kuna idara ya utamaduni, sisi Baraza la Sanaa tupo, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya yupo na ofisi yake Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa hiyo na nyinyi mzungumze na wananchi, kila yanapotokea matatizo haya basi watoe taarifa, itakuwa ni rahisi kufuatilia. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nadhani ofisi yako pia, sisi peke yetu hatuwezi, lakini tukishirikiana inawezekana. Mashirikiano ya jamii yote kwa ujumla, wazazi wanahusika, lakini viongozi wa shehia wanahusika, wanajamii kwa ujumla, kwa sababu mtoto afiki hoteli kama hajapishana na watu watatu au wanne njiani. Lakini hatua gani tunafanya? Tunafanya nini? Mzee gani amemrudisha mtoto usiende? Hii ni swala la mashirikiano. Kwa hiyo mimi kubwa niseme kwamba ili kuisaidia serikali, kusaidia nchi kuondosha haya mambo ambayo yanavunja mila, yanavunja, yanatuvurugia utamaduni wetu, yanaondosha desturi zetu, mashirikiano ni lazima, tushikane mkono, Jamii yote kwa ujumla, viongozi wote, serikali, hapo ndipo tutafanikiwa. Kwa hiyo naomba nirudie tu kutoa wito kwa wananchi, kila watakapoona vitendo hivi vya uvunjaji wa maadili basi watoe taarifa, kwa sababu tunapokuwa ofisini kule hatuwezi kujua kinachofanyika saa 4 za usiku Nungwi, hatuwezi kujua Pwani Mchangani kunafanyika nini, lakini kama wananchi watatupa taarifa, basi inshallah kwa pamoja tunaweza tukatatua matatizo haya.
Naye Kamishna wa Utamaduni Zanzibar Dr. Omar Salum Mohamed ameitaka jamii kutoweza kukeuka mila, silka na utamaduni za Kizanzibari kwa kuzingatia maadili katika nchi.
Wazanzibari tangu zamani tumefunzwa kwamba kila mmoja achunge ulimi wake, ajiepushe sana na maneno ya matusi. Na hapa nichukue nafasi hii vile vile kuiambia jamii ya Wazanzibari kwamba sisi tunatakikana siku zote tunapozungumza tuchunge ndimi zetu, tujiepushe na masuala haya kwamba labda mtu pengine kukaa tu akatukana ovyo, matusi mazito mazito, pale unakulia matusi mazito mazito yanatukana, haikubaliki katika maadili yetu. Kwa hivyo mimi nimalizie kwa kusema kwamba hawa vijana ambao jana tuliwashika, ambao wewe ndio ulikuwa mwenyekiti wetu, ndio mwongozaji wa msafara ule, wamekengeuka maadili katika mambo hayo mawili matatu. Nimezungumza mavazi kwanza, sio ni mavazi ambayo hayawastiri vyema haya, na kwa sababu pana watoto pale wanaona kila kitu, lakini wakati mwingine lugha ilikuwa ni lugha ya matusi, lakini zaidi na uchezaji ambao wanacheza ni uchezaji ambao haukubaliki kabisa kuchezwa hadharani, kwa sababu mtu anaweza akacheza mchezo anaotaka, lakini akiwa ndani kajistiri mwenyewe, kajificha. Lakini hadharani kuna uchezaji maalum unaotakikana. Sawa sawa na mwezi wa Ramadhani, mtu kama atakuwa hafungi akila ndani chumbani kwake hakuna tatizo kwetu sisi kimaadili au kiutamaduni, lakini akila hadharani hapo haikubaliki. Sasa hawa walikuwa wanacheza katika mchezo ambao kwamba haukubaliki kuchezwa hadharani. Nimalizie kwa kutoa wito kwa Wazanzibari sote kwa pamoja, tuendelee kulinda, kuhifadhi mila, silka, desturi na maadili yetu, lakini zaidi kwa wazee, wazazi na walezi, tujitahidi kadri ya tuwezavyo kuwatunza watoto wetu, kuwalea katika malezi ambayo ni heshima, kuwalea katika tabia njema, lakini zaidi tuangalie wakati wanaotoka nyumbani na wakati wanaorudi.
Akitoa ufafanuzi kuhusu shughuli za sanaa, Katibu Mtendaji wa Baraza la Sanaa, Sensa na Filamu Zanzibar Juma Chumjuma kama anavyoeleza.
Niseme tu Baraza la Sanaa lina dhamana pia ya kuwasimamia wasanii mbalimbali ambao wanaburudisha katika maeneo ya kibiashara, lakini hata katika maeneo mengine ya huduma za jamii, zikiwemo pia za mambo yetu yale mashughuli. Katika eneo hili tulipokea taarifa kutoka kwa maafisa wetu wa utamaduni wilaya, lakini pia baadhi ya wananchi. Katika eneo la Pwani Mchangani kuna eneo watu wanafanya shughuli za sanaa na burudani. Tukalitathmini, kulihakiki, kutaka kulitambua, tukaliona halimo katika orodha ya maeneo ambayo tunayatambua rasmi kisheria, sababu haya maeneo yanatakiwa yawe yamesajiliwa na yamepewa leseni, na leseni zetu zina miongozo na maelekezo mbalimbali, ili mteja anayepatiwa, iwe mwananchi au mfanyabiashara, basi ile leseni, yale masharti yao yanamuongoza katika shughuli zile za kila siku. Tukagundua eneo hili sisi hatulitambui. Kwa hiyo jana timu yako uliongoza mwenyewe pamoja na sisi tulifika katika eneo na tukaendelea kujiridhisha kwamba kweli jana haikuwa mwanzo, hizi shughuli zinafanywa kwa siku kadhaa na ziko kinyume na utaratibu. Kinyume cha utaratibu mmoja kwamba eneo hili sio rasmi kama nilivyotangulia kusema, lakini DJ ambaye tulimkuta pale naye vile vile si DJ katika DJ tunaowatambua, kwa sababu kiutaratibu lazima na yeye awe amesajiliwa, awe na leseni ya kufanya shughuli za burudani. Huyu ni kijana tu ameokotwa akafanya ghasia pale, lakini tumeona kwamba kuna kundi la watu mbalimbali na wengi wao wakitokea upande wa pili wa Jamhuri ya Muungano, lakini pia wapo na Wazanzibari pale wanacheza sasa katika michezo ambayo si ya kistaha, si ya heshima, si ya utu wala ubinadamu. Na katika hili ukiangalia sheria yetu kifungu namba 5 kifungu kidogo B cha sheria namba hii 7 ya mwaka 2015 inatutaka baraza tusimamie maadili, mila na desturi zetu. Kwa hiyo uchezaji ule tuliokuwa tukiusikia na jana tumeshuhudia kuona, kwa mujibu wa sheria hii maana yake ni kwenda kinyume cha kifungu nilichokitaja, lakini zaidi mila zetu na desturi zetu haziruhusu Uchezaji ule. Na hapa sasa ndio pale inapokuja kwamba sheria yetu imekuja kuruhusu baadhi ya shughuli za sanaa na burudani, lakini zisipindukie mipaka. Zinapopindukia mipaka, maana yake kuna hatua zinazostahili kuchukuliwa. Hatua zipi? Moja, kwa heshima yako mwenyekiti, tuna kila sababu eneo hili kulifungia lisifanye shughuli za sanaa na burudani. Na kwa sababu hizi, moja, eneo hili ni la wazi, na sisi mwenyekiti, kama utakuwa unakumbuka na wajumbe wote tumeshuhudia, Baraza la Sanaa linatoa vibali, linatoa leseni za upigaji ama ufanyaji wa shughuli, lakini katika maeneo ambayo tunasema yamejengwa vidhibiti sauti. Eneo hili liko wazi. Kwa hiyo hilo moja. Lakini mbili, haya ambayo tuliyashuhudia jana, hata kama kwamba kungekuwa kuna vidhibiti sauti, kungekuwa kuna leseni, kungekuwa kuna DJ halali aliyesajiliwa, lakini uchezaji ule tuna kila sababu kwa sheria yetu eneo hili tulizuie mara moja kufanya shughuli zile kwa sababu ya ule uchezaji wa ngoma tulivyouona. Na kwa kweli tulikuwa tunajadiliana ngoma ambayo ilikuwa inachezwa pale sio katika hata ngoma zetu tunazozijua, iwe mziki wa kisasa au ngoma zetu za asili, hatujua hata ile ngoma maana yake tuite kwa jina gani, hata la kubambika bambika halistahiki. Wengine wanasema baikoko, wengine wanasema kanga moja. Sio katika ngoma ambazo Zanzibar tunazitambua na tunazihitaji na tumezibariki. Kwetu sisi, kwa mujibu wa mila na desturi zetu, nyimbo hizi bado hazijakubalika katika jamii yetu. Kwa hiyo ndio sababu mwenyekiti, tukashauri kwako tuendelee kushirikiana ili kuchukua hatua zinazostahili.
Jina langu ni Subira Salum, Mshindo TV.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.